Hi guys, tuko hapa tena. Ni kijana wenu hapa Nector Dee na huyu msanii wetu hapa. Pia ni jamaa mngoro huku. Eh, bro, leo umeamua sasa, jana mlipiga mtu, umeamua kuja na
Niambie. Manchester United ni timu kubwa bro.
Ni timu kubwa.
Nakwambianga supporting timu zinashinda.
Eh? Eh?
Supporting timu ziko na historia mzuri. Hii mambo na support.
Mnasikia vile anaongea?
Yes. Tulipiga mtu buda. Unajua haters ni wengi na pia mafans tuko wengi.
Na extra time.
You can imagine 1 billion fans worldwide.
Ile kwanza ilikuwa bahati.
Nani ako na fans mengi in the world? Manchester United 1 billion, 1.1 billion fans. Na mimi ujue siko registered na my boy Churchill mwenyewe pale.
Lakini Oh, Churchill, Churchill bado eh?
Yeye yeye hata yuko registered fan.
Kumbe mko wengi.
Sisi tunataka kuregister hii mwaka.
Eh. Sasa
Tukue mafans sasa original. Yes.
asante sana kwa kukuja first.
Nimekuwa nimeshukuru.
Unajua creating time for a man like you.
Yeah, more especially you got nothing to offer.
So
Kuni invite hapa kwa hii shughuli yako unajua ikwangi mchezo.
na usinilipishe, sina do ya kupea.
Na nimekuja. Kama utalipa tu gari ya kunipeleka home.
Gari Uber ni pesa ngapi hadi kwenu?
Si pesa mingi, mtaongea na msee wa Uber. Mimi sasa sio mimi nalipisha.
Ndio uende uzime uende uzime system, pesa ikuwe mingi.
Buda, mbona unani
Sasa nitakuuliza, unajua kitu inanisumbua akili,
Kitu gani?
nikaona wacha nikuulize. Kuna app ingine iko hapa, hii TikTok.
App gani? Oh, TikTok.
Eh, naona watu wanasonga, wa TikTokers wengi wanasonga, nini mbaya?
Wanasonga wakienda wapi?
Watu wanakufa
Wanachange position. Oh, watu wanakufa. Ah, no, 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 bro.
sana. Hmm?
Before tuongelelee TikTok na watu kukufa. Let me tell you one thing. In this life, at some point, sisi wote tutakufa at some point. Ni vile hatujui ni lini, but at some point kila mtu atakufa. So mtu akikufa na ni mtu ambaye ni ma TikTok pale nini nini, don't mind about that. Hiyo ni mpango tu ya Mungu.
Na their deaths are unexplainable. Hey,
They are explainable. Like which?
You know them.
No, ni mtu gani amekufa huwezi explain.
No, mentioning somebody on here.
No, no, we know like now saa hii kuna msee ambaye ni popular TikTok alipata accident and then Brian Chira, he died.
It's not something. Brian Shah. I'm Brian Shah. What happened? What happened?
Everyone knows the guy died.
What happened?
It was a normal accident, road accident.
What happened? How?
Unasikia aligongwa na gari. It is an accident, bro.
Wewe ushaigongwa na gari?
Aligongwa na gari na niko hapa.
Aligongwa na gari kwa Kidu.
Si alikuwa mambo mingi, sio alikuwa anakimbia asilipe fare, sijui alikuwa anavuka barabara.
Asilipe fare.
So mambo ni mingi, we are getting to the point. Tutaingia kwa hiyo point baadaye, tutajua tu baadaye what happened. Unajua tunaangalia content creators wengine vile wanajaribu kutuelezea elezea, so I have not gotten into it so much, sina information naweza kukudanganya.
Na And hii TikTok ndio imenishika sana, ndio maana niliamua kukupigia ukuja. Na hii TikTok inalipaje?
Okay, I hear that I'm not sure.
Not you here because you are there. You know how it pays.
I hear, I hear. Okay, niko na mi sijailipwa.
Have you ever been paid by TikTok? Na vile una trend pale.
Mimi sasa wajua mimi sikuangi siingiangi. Okay, ndio mtu ahani pesa kulingana na ile knowledge kidogo niko nayo kuhusu TikTok. It's like you have to go live. Kuna option pale kwa TikTok, kuna instead of posting a video or a picture or something, you can go live.
Oh.
So when you go live, our followers wako na other people ambao watakuwa na kuwatch hiyo live watakugift,
Watakugift. Yaani watakugift aje sasa?
wanakutumia hizo gifts kwa kuna kitu wanaita TikTok hapo bado TikTok.
Gift kama gift iko hapo kwa TikTok imetumwa tu na ikikuja.
Ukiingia kwa gifts, ukiingia kwa gifts
Sasa hii cash ya gift TikTok panel ina translate ikuwe do ama ni sielewi bado inaingia aje ikuwe do?
there is a way. Okay, there is a way. There is a way you buy those coins. Eh?
Unabuy na pesa yako kwa M-Pesa?
Kwanza lazima ubuy ndio utume.
Na pesa yako kwa M-Pesa? Okay.
Si eti pesa ni ya nani sasa? Si ni yako lazima.
Oh.
Ukitaka kugift msee, lazima you buy those coins. Eh? If I'm not wrong. I can say ni najua sana but umenipea ka homework. Eh? I'm going to do it.
Na before you get paid there, kuna limited, is there a limit yenye lazima ufike?
Mostly next time nitakuelezea. Eh, Lazima ukuwe na watu followers kama 1000.
Kama 1000 kama YouTube tu.
Kama YouTube ukifikisha 1000 followers and then you are Free.
Likes.
Now you nothing like likes, I think. So long as umefikisha 1000, sasa unaweza enda live. Una qualify kuenda live sasa.
Oh, you qualify.
Na Hiyo audience yako at least.
Kama YouTube ukifika 1000 unaweza enda live. Ama lazima ufikishe ile watching time?
Ukifikisha 1000 wewe unaweza enda live YouTube, no problem.
Na what advice can you give youths who are joining TikTok?
Okay.
Sorry bado. I sorry to ask this. Which advice can you give youths who are going on TikTok live naked?
Okay. Most of the times mimi nasikianga eti watu waenda TikTok live wakiwa naked, wakifanya vitu weird weird hapo nini nini. I think ni vile mi hulala, I think inachoka sana, so cause sikuangi TikTok usiku mimi Sijai ingia hata kuangalia anything.
So which advice can you give them?
Shughuli yangu ya TikTok huisha 6 in evening.
Which advice can you give them?
Nikiwa job. Sasa nikimaliza hapo kuangalia angalia watu mchana, maybe watu mchana wako decent. So hiyo time ndio naangalia angalia, sijawahi ona mtu naked. But I hear people say that.
But which advice can you give them?
The advice I give is that decency ni kitu ya maana sana. Kuna kitu unaweza fanya saa hii itakuja kuku haunt in future. Maybe umefanya hiyo kitu ukiwa kijana, but at some point utakuwa na familia na watoto na nini na nini. So your children, because the internet doesn't forget. Unaweza pata hiyo video yako imeservice ukiwa kijana, sasa uko ndethe.
Oh, kweli.
Unajua ita haunt watoi, which is not good.
Kweli.
So lazima tu maintain manze virtues, yani good virtues. Watoto msijaribu kuingia hapo. Okay, unajua siku hizi pia hizi vitu kama TikTok, vitu kama Facebook, Twitter, nini Threads, hizi vitu zote YouTube nini nini. Nakumbuka hizi vitu zimekuja hazijakaa sana. Actually hatujamaliza 20 years na hizi vitu. TikTok zimekuja juzi.
Juzi hata kitu kama hey,
Actually YouTube ndio imekaakaa.
YouTube imekaa.
And I remember nikiwa na simu yangu pale hivyo, unajua simu zetu kitambo zilikuanga na YouTube. Lakini hatukuwa tunajua kazi ya YouTube.
Ulikuwa unaona tu kitu ka red hapo.
Nilikuwa naona kitu ya red, what is this?
Iko na alama ya triangle.
Hata ufungui, you are not even interested. Lakini sasa tumekuja kurealize that you can earn.
Let me ask
You can earn from this platform, which is okay. Like now you are creating content. It's okay. Watu wakisikiza, if they are finding sense kwa ile kitu unaongelelea, wa watch, you can earn vizuri tu bila shida.
Let me ask you a question. Let me ask you a question.
Yeah.
Which advice can you give TikTokers sana sana?
TikTokers.
Hii TikTok imeniguza. Nimekaa chini nimeangalia hadi unajua mimi sifuatilii TikTok sana, I'm always on YouTube. Which advice can you give TikTokers?
Before niendelee na hiyo swali yako. Sasa even the viewers wale wana watch hii video sahi, wakisikia eti hii TikTok ya uijui hauko huko, wanashangaa wewe umezaliwa.
That's why hiyo ndio maana Hiyo ndio maana nimekuita.
Umezaliwa Haiti nini?
Unajua kila kitu lazima ukuwe na mtaalamu.
They are wondering, you are so behind.
Hey, kila kitu lazima ikuwe na mtaalamu wake.
Niaje una account? Na wacha nikwambie, TikTok iko na kila kitu. Ukitaka mambo ya kuhubiri iko pale. Ukitaka mambo ya mawimbo za kanisa vizuri, zile songs za Biblia, ziko pale.
But are they arranged like on YouTube channel?
Yeah, ziko tu sawa. The moment unajua wewe no, wewe mwenyewe ndio uliniambia hii story.
Are they not helter skelters videos yenye unaweza enda tu
Hii mambo ya algorithms, si ndio? Algorithms, what you like watching is what pops there. So kama wewe ni mtu unapenda mambo na prophecy pale, unaleta wazao watu wa maprophets. Wanakuambia oh, huyu atafanya hivi, siku fulani noma itatoka hivi. Kama ni wimbo wa kanisa watakuletea hizo. Kama ni mahubiri wanakuletea. Kama hizo watu wa kukua uji na nini na nini pia wanakuletea. Everything is there. Hata education, entertainment, everything is there. So you choose what you watch, you choose what to listen to.
It is as simple as that.
Wacha nikuulize swali lingine. I have a lot to ask you on TikTok. TikTok. What advice can you tell or what can you tell people who are going, yani they are there going tell doing some strange strange things because of fame, like somebody is going to eat spider. They do happen.
Yeah. Okay. Before Before you continue, most people tend to do these strange things so that they can be famous, they can trend.
Since when have you
But it is not good. It is not morally good. No.
Is it good for health?
No, it is not even good for health. Because when you take a spider, how can you eat a spider? Is it edible?
Yeah.
But there's a guy who used to eat these funny, funny stuff, like eating spiders, eating bats, yeah, eating chameleons.
Bro, Mimi nilishindwa mtu nikisikia mtu anakula spider, anakula chura, alafu anapika, ako live, anapika pale TikTok, alafu watu pia wana
So
alafu let me ask you another one. So this one you have said it's not good.
It is not good.
So I advise them, are they chasing clout or they want to be followed? And to the person who is following somebody who's eating spider, what can you tell him, Ora?
Before even I say something, nowadays people tend to do some weird things for personal reasons. Maybe chasing clout or becoming famous or trending, something like that. So when you do something, you can trend, and then from there you become famous, and from there now you can get the money. You know?
Oh.
Yeah, that's why people tend to be different.
So nowadays,
People say you have to be different.
Okay. So nowadays it's not about creating generation.
And you know,
It's about money.
And you know, there is nothing like negative. Negative. You are trending negatively or positively. It's just trending. You can trend positively with doing positive things, or you can do these negative things, and you can also trend, and you can also become famous for wrong reasons.
So people are after money, not creating next generation.
People actually are after fame and money.
Money. Okay.
Yeah.
Another one. Online dating.
Online dating in TikTok.
In TikTok.
People are dating in TikTok also. Oh, okay. I get.
What advice? Yes, we have seen so many people have made it through online dating and they are now married and they have a family. So many. What advice can you tell somebody or a lady or a man, a guy just like you, telling people to send 1,000? Oh, you see, one not 1,000. They are sending cheap, silly, silly money like 100, 100. Ati wanyongeshwe. What?
What you're talking about kunyongezwa. What is kunyongezwa? You know, I don't know these things you are asking me.
Okay. Yani they masturbate through seeing those videos.
Now that's immorality.
Sasa what can you tell people who are doing that? Or what the victims and those who are being shown those videos or those who are showing videos?
Okay, before even I continue, I'm telling you this. In TikTok, you see what you want to see. If you want to kunyongeshwa, that's what you see.
So, yeah, sawa, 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 I understand.
So, if you don't want, if you don't want to do that, you don't go there.
So, what kama tuseme ni mimi, tuseme ni mimi nilikuwa na hiyo mentality ya sasa, wacha mimi pia ninyongeshwe leo.
So there's I cannot advise
Sasa advise me.
The only thing I can tell you is that when you are a mature person, you got the right to make decisions, but you have to make decisions in a correct way. Not that you start nyongezo. How do you nyongezwa? You can get married to someone whereby you making love instead of kunyongezwa hapo kwa TikTok. What is that? Yeah, it's like something like we can say it's a moral degradation. People are now like stray dogs. They are doing weird things. Na wacha nikwambie, right now, hii century tuko, sijui ni 21st century.
Things have changed. Technology imekuja. Unajua ile time tulizaliwa kitambo kidogo, in the 90s, 80s, late 90s, early 2000. Hatukuwa na vitu mingi. Simu ilikuwa ni katululu. Hatukuwa na Android phones. So vile technology inasonga, inaendelea ikiinfluence the people na inaenda na generations. Mtu amezaliwa 2000 hawezi understand. Sisi tumeona simu ikikuja 2001.
Na na hii Sasa hii
Simu zimekuja hapa juzi 2001. Sasa hizi zenye tunatumia hapa saa hii, Android phones, au mtu wangu amezaliwa juzi, yeye hawezi lala bila simu. Nikifika yeye amechukua na anaweza ifungua hiyo TikTok bado.
Hii Mind.
So hii technology imetutake as a storm na kuna vile inatu influence positively and negatively. Lakini sasa the negative side ndio tuna focus sana. The positive side hata hatuoni kama kuna positive side, but kuna positive side. So ile kitu inafaa tufanye ni kukuwe na regulations. Hii TikTok ukienda country kama China, you cannot find people eti wananyonga, eti wako naked, nothing like that. People hao watu wana embrace technology kwa TikTok, how to make something kama machine fulani, ka watch fulani, mtu yeye anakaa sembo hapo TikTok. That's what they do there kwao. Lakini sisi hapa kutingisha kunyonga,
matako, which is not bad. Kutingiza matako imetoa watu wengi, watu wamekuwa video vixen.
Eh, watu watu Wametoka mitini sasa hii wako sasa kwa uwanja.
Is another way of earning.
It's okay.
Is that a good Kutingiza matako, hiyo kutingiza matako si mbaya, lakini angalia nguo zenye unatingiza nayo matako.
Hiyo pia ni talent. Hiyo ni talent. Hata kutoka kitambo imekuwa. Sasa unajua hata kitambo si eti mama zetu hawakuwa na matako. Dress code ndio ilikuwa ina unapata mama amevaa nguo yake safi.
Na si si Akina nani walikuwa na wasanii, si walikuwa hiyo time?
Si ndio, na walikuwa wanatingisa wakiwa wamevaa hizo nguo zao kupe akina Mbilia Bel, sasa wanatingisa.
Wacha nikuulize swali.
So, I'm saying this. Technology lazima tulearn vile tunaishi nayo because it is here to stay. Kwanza kuna ingine inatokelezea ambayo ni noma kuliko kwanza TikTok. Sasa hiyo sasa tutafanya nini?
Hii wacha nikuulize. Sahi you are a father, si ndio?
Yeah, I'm a father.
You are a father. And before you became a father, you are a single man.
Yeah, I was a single man.
Advice as a parent. TikTok. There's a time government came up with the regulation on TikTok. There's a time some people came and rubbish it and said it's good. I don't hate it. I love it.
You have it.
What advice can you tell, or what can you tell people who are misbehaving on TikTok? Because you cannot know if you are misbehaving. Do you know that? You cannot know if you are misbehaving.
You will think you are doing the right thing, but you are misbehaving.
Misbehaving, Misbehaving on TikTok, you are a mother, single mother with no husband. Who said tomorrow you will not get an husband? You are going TikTok live naked.
That's now.
You are going TikTok with panty and bras. Unanyongesha watu TikTok. You are a single parent. What can you tell the parents or single parents who are going like that on TikTok? You as a parent now, you are a parent. Tell them with your experience.
So because
Sijui kama umenipata.
Nakupata because niko na watoi. What I can say is that they need to limit this kind of content. They need to limit because tunahitaji ku bring up children with good habits. No? Unajua ukiexpose watoi hii age ya below 18, ukiwa expose to this sexual materials, unawa influence. Wajua mtu yeye akiona kitu mara moja ana realize, even me I can dress like this.
Be like him. Yeah, like that.
Yeah, I can be like that. So unapata inaanza kuinfluence watoi mapema. And this is where unapata wameingia kwa pornography mapema.
Kabisa, kweli.
Sasa for example sisi hupiga hii hustling mpaka late. Then unaingia mtaani kumbe kumbe mtu yeye amejifunika blanketi pale ndani anaangalia.
Unapata mtu yeye amejifunika na blanketi. Ako kwa ngwati mbaya.
Ako kwa mangwati. Sasa unaona? Atatafuta mtu wa kupiga hii practice, which is not good. Because aliona TikTok. So ni vizuri to limit This stuff. So kama mtu anataka kufanya hizi vitu, Atafute audience yake, si eti public.
We cannot do away with it.
Atafute audience yake fulani, ajue vile anafanya mambo yake as a parent.
So you are telling youth to use it appropriately.
Yeah, appropriate with the proper way.
According to you, how can you tell them to use it in a way yenye haiwezi haribu hii app? Juu we cannot do away with TikTok.
No, there's no way you can do away with TikTok.
We cannot do
Even the government walijaribu, ikashindikana. Hii ni app ambayo iko authorized, iko licensed. Yeah? No, if the owner of TikTok ye mwenyewe aliitwa akaulizwa form ni gani, hii kitu kuna vile ina nini, wakasema tuta limit, si ndio? Actually wame limit kidogo. Ukienda live ukiwa uko mandetendete hapo, wanaweza kukufungia hiyo account pia. Yeah. So kuna hiyo limitations. Unajua kuna kitu moja huwa tu understand. Ni state gani unaweza ona mtu useme huyu mtu ako naked?
Before I answer that, do you know in Tanzania you cannot go live naked on TikTok?
You know, ndio maana nimeuliza ni wakati gani unaweza sema huyu mtu ako live na ako naked? Okay, unajua in the western countries hata kama umevaa hii watch peke yake na una nguo zingine, You are not naked.
You are naked. Okay.
Actually kuna kitu umeweka, hauko naked completely.
So we are inheriting Western culture to Kenya.
Kuna kitu sasa My friend, if you go to those countries, people walk naked completely with a chain in the wrist, in the waist. Mtu amevaa tu chain kwa waist and ana walk hapo hivyo naked. Sasa unashangaa, so long as umeweka kitu.
To my suggestion,
Kuna countries zingine hiyo hauko naked. In fact, you won't be taken even to jail.
What
Mtu anatoka tu hivi anaenda. You have seen these videos on the internet.
What about if I say TikTok inafaa iwekwe kama YouTube?
Unajua kwanza hiyo ni topic, is a topic of another day because
Hiyo ni si ngoja, leave alone topic of the day.
TikTok is From China, YouTube is from US.
Ngoja. Unajua
There is what we call business rivalries, business fights.
Get my point. Get my point.
So hakuna vile hawa wasee hizi
Get my point. Get my point. Sijasema ikuwe hivyo. Nimesema what if they can make it to be like YouTube. YouTube posting violence on YouTube, even somebody akicharazwa na kiboko, hiyo inatolewa.
Kiboko. Lakini sasa unajua regulations ya pale TikTok hawajafika hiyo level.
Because hii kitu, hii generation, hii TikTok, I tell you, hii yenye tuko nayo, the next generation haitakuwa. Tell me why.
Unajua hizi kuna vile wana regulate hizi vitu, eh? Lakini because kuna business rivalries na unajua saa hii vile tunaongea hivi, eh? TikTok is taking over
Why?
because they have allowed, they have given people freedom to do whatever they want.
They want.
You
And what they want, hii kitu yenye wanaonyesha pale ku hizi nakedness, hizi uchi uchi yenye wanaonyesha ndio what people want to see.
Yeah, that is what unajua sasa you are the first customer. Wewe pia unataka kuona hizi. Because huu unaonaje hawa watu wakiwa naked saa ngapi? Mimi I have never seen it.
Hata sasa wanaume tunaogopa kuoa. Je, unaoa mtoto in the next 3 years ashaharibika. Eh? Ameharibika hata kukuliko. Aya, wacha nikuulize. Advice sasa content creators.
Okay, to content creators.
Ndio tumalize.
To content creators, please. If you want to create content, create content based on what you understand or know. Usianze kucreatea watu content yenye we mwenyewe uunderstand. Alafu hii mambo ya exploitation, hiyo mambo ya exploitation tuache kabisa. There are so many ways on how you can earn.
Kunyongeshwa hutaki?
Hapana, kunyongeshwa mimi siko.
Tuma so nikuonyeshe.
Hiyo ni wizi. Na unajua unaweza tuma hiyo so na usinyongeshwe.
Atutume so
What will you do? Utaenda kupeleka ripoti wapi?
Hii Kenya tuko na nakwambia No, si hata three quarter of the youths are mad. How can somebody show you naked and then wewe pia
Unatuma kitu.
Hiyo ni shetani bwana.
Hiyo ni biashara. Between the buyer and the seller, they are in the same group.
Thank you for the little time you have given us. We are here again and back tomorrow. We will tell you more about what we have in our minds, and you also tell us what you have in your mind by subscribing, like, share, then hapo chini Comment.
Comment.
Why do people misuse TikTok? Why do si hata why do single ladies sana sana want to do away with the next generation by showing them what they should not see, or what they can't see, or what they, I don't know, whatever.
Bro, thanks for inviting me here. So I think we are done.
Another role, subscribe.
We Are done.
We are done. Thanks for the time. Na wewe pia ukienda nje, pengine nilikuwa nakuuliza mambo ya kunyongeshwa. Kama wewe ni victim,
Mimi si victim. I will not be a victim.
Goodbye.